Hii ni AyoTV Magazeti, ambapo kila siku asubuhi tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha na kuwajuza zile zote ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2017. Niwakaribisha yote kwa ajili ya kuzipata habari hizi zote. Jina langu naitwa Alice Tupa. Niwakumbushe tu kwamba kupitia Vodacom kifurushi kizuri cha Red Relax sasa unaweza kukipata kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama reli, kisha utapata SMS za kutosha, MB za kutosha, pia na muda wa maongezi. Vodacom kazini kwako. Moja kwa moja tuanze na magazeti ya Hard News, nikilikamata gazeti la Mtanzania ambalo ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, likiwa na habari kubwa inayosema waziri wa JK aeleza machungu ya kulala selo tatu polisi, amtaka Mwigulu kubadili hali ya mahabusu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia tuna habari inasema Madabida afunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Kubenea azungumzia tuhuma za kutaka kuhama Chadema. Habari hii inaendelea kupitia pia ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia tunazo habari za majonzi ikiwemo buriani mwandishi Jesse Masi, ni habari ya msiba hii ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3, na nyingine unasema Rasi Bendera afariki dunia miezi miwili baada ya kustaafu, na habari nyingine hiyo pia ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Ni habari zote hizo kama zinavyoonekana kupitia ukurasa wa gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Alhamis. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo gazeti la Nipashe pia Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo likiwa na habari kubwa inayosema hatima Dr. Shika mikononi mwa DPP. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia majibu kero za walimu Alhamis, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vigingi makamu mpya UDSM ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa 29 wa gazeti hili la Nipashe. Polisi walivyorushiana risasi majambazi saa 2, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia makazi makamu rais kugharimu bilioni 1.5 ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia tuna habari inasema Madabida afunguliwa kesi isiyo na dhamana. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Lakini pia tunayo habari ya michezo inayosema Yanga kutoa pigo Simba Sport Club. Habari hii imeandikwa kupitia ukurasa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Ni habari zote hizo kama zinavyoonekana kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe. Pata nakala ya gazeti hili na hizi zote utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo limeandika mfuko wa kodi kufumuliwa, ni habari kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele, inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia hesabu za ushindi wa majimbo matatu hizi hapa, ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 8. Mambo matano ya bana shule binafsi waomba mpango wa PPP kuziokoa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia tunayo habari inasema Joel Bendera afariki dunia. Ni habari zote hizo zimeandikwa na gazeti la Habari Leo kwa siku ya Alhamis. Pata nakala ya gazeti hili na hizi zote utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima pia kwa siku ya leo limeandika serikali ya shtusha umiliki ardhi TAA, naibu waziri atoa siku 30 wakazi kulipwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Lakini pia silaha zitakazotokomeza rushwa za tajwa, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Uhamiaji awageukia wahubiri wa kigeni. Lakini pia tunayo habari inasema Joel Bendera afariki dunia. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo Alhamis. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tumalizie na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika magazeti ya Hard News likiwa na habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele, ambayo imechukua nafasi kubwa kupitia ukurasa huu wa mbele kama mnavyoiona habari hii, na imeandikwa kwamba hashtag mrudisheni Azory Gwanda, siku 17 hajaonekana, tunaomba serikali isaidie kupatikana kwake. Ni habari kubwa hii kama nilivyosema, imepewa kipaumbele na habari hii imeandikwa kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la gazeti la Mwananchi. Lakini pia tuna habari tunasema majimbo ya Ukawa ya watoa jasho CCM. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4, na pia Watanzania wamkubali Magufuli vita ya rushwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Aliyekuwa mwenyekiti CCM sasa ashtakiwa kwa uhujumu, ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tuingie katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuko na gazeti la Amani peke yake, na gazeti hili kama linavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele kwa siku ya leo lina habari tu nyingi za udaku, michezo, burudani, lakini pia katika ukurasa wake wa nyuma ndivyo hivyo pia limeandikwa likiwa na habari za udaku, michezo, zote hizo utazipata kupata nakala ya gazeti hili la Amani. Tumalizie na magazeti ya michezo katika kurasa zake za mbele zikiwa na habari, nikianza na gazeti la Mwanaspoti likiwa na habari kubwa inasema Mzambia Simba apewa saa 24. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa wa pili. Lakini pia Yanga ya mtega ngoma Bendera fariki na rekodi yake Stars. Ni habari zote hizo za michezo ambazo zinapatikana kupitia gazeti hili la Mwanaspoti kupitia ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Bingwa kupitia ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga Dangote hure Mkwasakiri, ofisa Dangote asema wanajangwani washindwe wenyewe kwani njia Nyeupe. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa pili. Lakini pia Mo asema Simba kutorudia makosa mwaka 1993 ni habari ambayo inaendelea kutoka ukurasa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Magufuli amlilia Joel Bendera, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Lakini pia Liverpool, Madrid, Tottenham kiro safi, Man City nao kwa raha zao ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Bingwa. Mourinho asema Guardiola usinichezeni. Habari hizo zote za michezo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Sasa tuangalie habari zote za michezo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma wa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, nikianza na gazeti la Bingwa likiwa na habari inayosema waleteni tu Conte azivimbia Barca PSG. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Simeone anasema nani kasema Atletico tumefulia, ni habari hiyo nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa 23. Urusi asikitika kutemwa michuano ya Olympic, lakini pia Zlatan huenda akaivaa Man City, Ronaldinho kustaafu soka mwakani. Ni habari zote hizo za michezo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Bingwa kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Mwanaspoti kupitia ukurasa wake wa nyuma limeandika siri nje, City ilitaka kufanya kufuru kwa Messi. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia tunazo habari za mastaa wa majuu, ni habari hizo zimeandikwa kupitia kurasa za ndani na habari mbalimbali za burudani, zote hizi tutazipata kupitia gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo ya Alhamis. Tuangalie habari za michezo ambazo zinapatikana kupitia gazeti la Mwananchi likiwa na habari inasema Kili Stars, Zanzibar Heroes kisasi, lakini pia Joel Bendera fariki dunia. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Habari za michezo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru zinasema Simba yasema hatuna tatizo na Umoja, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 22. Lakini pia Kilimanjaro Stars Zanzibar hapatoshi challenge leo, Okwi kuhamia Tanzania, lakini pia Shishimbi amkosha Lwandamina. Ni habari zote hizo za michezo ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru kupitia ukurasa wake wa nyuma. Tuangalie habari za michezo ambazo zinapatikana kupitia gazeti la Habari Leo likiwa na habari inasema Kili Stars Zanzibar Heroes hapatoshi, pia Feruzi amtaka Alikiba, Diamond, Man United, PSG Roma kwa raha za Ulaya. Ni habari zote hizo za michezo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Habari Leo. Sasa tuangalie habari za michezo pia ambazo zinapatikana kupitia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ikiwa inasema Yanga kutoa pigo Simba Sport Club, mazungumzo na Muzamiri jiuko ya kolea sasa. Habari unaweza kuipata na kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Kili Stars Zanzibar Heroes hapatoshi ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Ronaldinho sasa kugeukia mziki ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Nipashe. Tumalizie na habari za michezo zinazopatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania. Habari kubwa ikiwa inasema Kili Stars dhidi ya Zanzibar Heroes leo, Kichuya Mudaziri wabeba matumaini, lakini pia Joel Bendera fariki dunia ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 29. Yanga yaanza na gia namba 1 ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Na habari za michezo kwa siku ya leo ndio zinazotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu nyingi zaidi. Pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa AyoTV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, pia kuingia kwenye website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa, niwatakie siku njema.